Gilly Bonny Online TV.
Fupi sana, lakini kuna mambo muhimu ambayo tunataka tuzungumze, na atakayezungumza leo ni mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na mambo ya nje wa chama, Mheshimiwa John Edward Mrema, na nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Mrema kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi mambo ambayo chama kinataka kuambia umma wa Tanzania. Mheshimiwa Mrema, karibu.
Habarini za mchana. Kwanza, siku kama ya leo miaka 4 iliyopita, makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Tanzania Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi akiwa kwenye makazi yake Dodoma. Kwa hiyo leo tunaadhimisha miaka 4 ya miujiza ya Mwenyezi Mungu ya kumponya mwanadamu kwa risasi zaidi ya 16 zilizoingia mwilini na zaidi ya 30 zilizoshambulia gari yake. Huo ulikuwa ni utangulizi wangu, na Watanzania wote kwa imani zetu, kila mmoja aendelee kumshukuru Mungu kwa miujiza hiyo. Lakini vile vile ni miaka 4 jeshi la polisi halijaweza kutoa taarifa ya uchunguzi kuhusu nani alimshambulia Mheshimiwa Tundu Lissu, na hawajawahi kukamata mtu yeyote, hawajawahi kusema. Wanasingizia kwamba wameshindwa kufanya uchunguzi kwa sababu Tundu Lissu hatoi ushirikiano. Lakini ni juzi tu tulishuhudia shambulio la Bwana Hamza akiwa anapambana na polisi, akauawa kwa risasi, na ndani ya siku 4 polisi wakaweza kufanya uchunguzi na kutoa taarifa bila huyo Hamza ambaye ni marehemu kutoa ushirikiano. Kwa hiyo hii ni double standard. Polisi wanaposema Tundu Lissu haonyeshi ushirikiano, maana yake hawataki kufanya uchunguzi. Huo ulikuwa ni utangulizi, na leo nimewaita ndugu zangu tuweze kuzungumza mambo mawili. Nitaanza na jambo la kwanza kwenu waandishi wa habari, kuwapa pole kwa serikali kuendelea kufungia vyombo vya habari. Ndani ya mwezi mmoja tumeona magazeti mawili yakifungiwa. Wakati rais akihojiwa na shirika la habari la Uingereza BBC, alisema nchi ina uhuru wa kujieleza, hakuna waandishi mnaolalamika. Lakini ndani ya mwezi mmoja mmeshuhudia magazeti yakifungiwa, moja likifungiwa kwa siku 14, lingine likifungiwa kwa siku 30. Ni jambo ambalo kwa nchi zinazofuata utawala wa sheria halikubaliki. Na nitoe rai kwenu waandishi wa habari, badala ya kukaa kimya, endeleeni kuandika kuhusu sheria kandamizi, kwa sababu Bwana Msigwa Gerson ametumia sheria ya huduma ya habari kufungia magazeti hayo. Kama ile sheria itaendelea kuwepo, hata rais aseme kuna uhuru wa habari, hata aende akarekodi filamu, hakuna mwekezaji ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye nchi ambayo haifuati sheria au sheria zake ni kandamizi. Kwa hiyo natoa pole kwenu na kwa waandishi na wamiliki wa vyombo hivyo, likiwemo gazeti la Chama cha Mapinduzi limefungiwa kwa sababu ya sheria mbaya iliyotungwa na wabunge wake. Jambo la pili ni kuhusu kauli alizotoa jana Msajili wa vyama vya siasa kwamba vyama vya siasa tusitishe mikutano yetu ya ndani, makongamano mpaka tutakapofanya kikao na mkuu wa jeshi la polisi nchini. Tunatumia nafasi hii kumkumbusha msajili ambaye ni jaji wa Mahakama Kuu kwamba kauli yake hana mamlaka ya kisheria kusimamisha shughuli za vyama vya siasa, vyama ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile tunamkumbusha msajili kwamba badala ya kusimamisha shughuli za vyama zinazofanyika kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, anapaswa amuonye na amkanye mkuu wa jeshi la polisi aache kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa. Msajili kwa kauli yake anaendelea kuvunja sheria na katiba ya nchi, na nitawaeleza. Moja, kitendo cha polisi kuendelea kuvamia shughuli za vyama vya siasa, wanatekeleza maagizo na kauli za rais aliposema masuala ya katiba mpya, mikutano ya hadhara isubiri, kwa sababu sasa anahangaika na uchumi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kutii amri ambazo sio halali. Na ni juzi tu kule mkoa wa Mara RPC alisema anazuia kongamano la kudai katiba mpya la Chadema kwa sababu sasa ni wakati wa kujenga uchumi. Tunawakumbusha msajili kwamba kwanza, vyama vya siasa tunatimiza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba. Nitaanza na ibara ya 26(1) inayosema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Msajili wa vyama naye ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria ya vyama vya siasa. Hawezi akazuia shughuli za vyama eti mpaka tukutane na polisi. Lakini pili, msajili anapaswa afahamu kwamba ibara ya 147 ya katiba kifungu kidogo cha 3 na cha 4, ibara ya 147 imepiga marufuku kwa majeshi yote kujihusisha na vyama vya siasa. Inasema ibara ya 147(3) inasema itakuwa ni marufuku kwa mwanajeshi yeyote kujiunga na chama chochote cha siasa isipokuwa tu atakuwa na haki ya kupiga kura iliyotajwa katika ibara ya 5 ya katiba hii. 4 inatoa tafsiri 147 kifungu cha 4, kwa madhumuni ya ibara hii, mwanajeshi maana yake ni askari aliyeajiriwa kwa masharti ya muda au ya kudumu katika jeshi la ulinzi, jeshi la polisi, jeshi la magereza au jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo msajili anaposema tusitishe shughuli za vyama mpaka tukutane na mkuu wa jeshi la polisi, moja kwa moja anavunja katiba ibara ya 147 kifungu cha 3 na cha 4. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kutii ushauri wake kwa sababu hatuko tayari kuvunja katiba na sheria za nchi yetu. Lakini pili, msajili anafahamu kwamba ibara ya 151 kifungu cha pili che 151 kifungu cha pili sehemu che kinasema iwapo kwa mujibu wa masharti ya katiba hii kuna jambo lolote linalotakiwa litekelezwe au lishughulikiwe na chama chochote cha siasa, basi jambo hilo litatekelezwa na litashughulikiwa na chama hicho kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na chama hicho kwa ajili hiyo, na pia kwa kuzingatia masharti ya katiba hii au sheria yote iliyotungwa na bunge kwa ajili hiyo. Sisi Chadema tutaendelea na vikao vyetu, tutaendelea na utaratibu wetu tuliojiwekea, kwa sababu tunatimiza takwa la katiba ibara ya 151 kifungu cha pili che kilichotupa mamlaka ya kutekeleza mambo yetu kwa ratiba tuliyojiwekea. Kwa hiyo makongamano yanayoratibiwa na Baraza la Vijana Taifa kuhusu katiba mpya yataendelea bila kujali tumekutana na mkuu wa jeshi la polisi kama anavyosema msajili ama la. Vikao vyetu vya ndani vitaendelea. Jeshi la polisi wakiona ni busara kuendelea kuvunja katiba na sheria za nchi, kuzuia mikutano yetu halali, waendelee kufanya hivyo, lakini sisi hatutaacha kufanya kazi kwa sababu tunafanya kwa mujibu wa katiba ibara ya 151(2) c. Wito wetu kwa msajili wa vyama vya siasa, moja, amwandikie rasmi mkuu wa jeshi la polisi, amkanye na kumuonya aache kuvunja katiba, aache kuvunja sheria ya vyama vya siasa kwa kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa nchini. Pili, tunamtaka msajili ambaye ni jaji, japo bahati mbaya nimesoma sana kwenye ripoti mbalimbali za kesi mbalimbali, sijaona mahali popote Jaji Francis Mutungi wakati wa ujaji wake akiwa amenukuliwa kwenye taarifa mbalimbali za mashtaka za kesi alizowahi kusimamia. Sijaona popote. Kwa hiyo inaonyesha huyu ni jaji ambaye ama hakuwahi kusimamia kesi au kesi zake zilionekana hazina mashiko kiasi kwamba haziko kwenye East African Law Report au Tanganyika Law Report. Hazipo, sijaona. Jaji Mutungi arudi akasome katiba vifungu nilivyosema, akasome sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake ambazo zinavipa vyama haki na uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, maandamano, vikao vya ndani, badala ya yeye kujiingiza kuendelea kuvunja sheria ya vyama vya siasa akijificha kwa mgongo wa jeshi la polisi. Sisi Chadema kama nilivyosema, hatutakubali kufungwa midomo, tutaendelea kusema, na Jaji Mutungi aache kuinajisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Baada ya kusema hayo, leo tumewaita mahususi kwa ajili ya hilo. Tutawaita siku za karibuni kwa kauli rasmi ya chama kuhusu kilichotokea jana Mahakama Kuu Divisheni ya Uhujumu Uchumi na Rushwa kwa maamuzi yaliyofanywa na Jaji Luvanda. Tutaeleza kwa kina na hatua ambazo kama chama tutawaelekeza mawakili wetu kuchukua. Muda sio mrefu tutawaita siku za karibuni kwa ajili ya kulizungumzia hilo mahususi. Kwa sasa tunasubiri tupate ruling ya jaji ya jana. Tukishaipata ndipo tutaelekeza sasa mawakili wetu ni hatua gani mahususi watatakiwa kuzichukua kwa ajili ya mwenyekiti wa chama chetu, japo tunashangaa kwa nini bado yuko gerezani. Mpaka sasa tunashangaa kwa nini Mbowe yuko gerezani. Yuko gerezani kwa hati ipi ya mashtaka? Ni jambo linaloshangaza mpaka sasa. Na niwaombe waandishi, kawahojini wanasheria, waulizeni hivi Mbowe yuko magereza kwa hati ipi ya mashtaka? Kama jana jaji alielekeza na akasema hati ya mashtaka ina matatizo, alipaswa amwachie mwenyekiti na wenzake. Sio kazi ya jaji kufanya kile alichofanya jana. Hakuombwa na upande wa utetezi, hakuombwa na upande wa mashtaka.
Yeye alikuwa jaji lakini akawa naye ni upande wa mashtaka. Kwa hiyo kwa kina tutaeleza siku za hivi karibuni. Baada ya kusema hayo machache, niombe kama kuna maswali, niko tayari kwa ajili ya maswali. Karibu.
Mimi naitwa Hamisi Mguta kutoka Wasafi.
Ndio Bwana Hamisi.
Swali langu ni kwamba hiyo kauli ambayo unaizungumza ni kauli ambayo imezungumzwa kwenye mkutano wa jaji, ambayo naweza kusema kama imedokolewa, ni miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, lakini lengo ama azma yake ni kukutana na IGP pamoja na vyama vya siasa na yeye mwenyewe akiwemo, kukutana kwa pamoja ili kusuluhisha hii issue ambayo inaendelea. Sasa mbali na hayo ambayo umezungumza, kama Chadema, azma ya msajili wa vyama vya siasa kukutana na vyama vya siasa pamoja na IGP na yeye mwenyewe, mnaitafsiri vipi?
Asante. Mwingine? Ndio.
Mimi naitwa John.
Ndio Bwana John.
Maswali mawili.
Naam.
Nianzie hapo kwa ndugu yangu Mguta. Tafasiri iliyotoka kwa baada ya kauli ya Jaji Mutungi ni kama vile anakwenda kuwapatanisha polisi na wanasiasa, hususan wanasiasa wa upinzani. Na kama ulivyosema wewe ni kwamba Jaji Mutungi anapaswa kusimamia taratibu, kwa sababu jeshi la polisi hakuna mahali ambapo wameshawahi kutofautiana na vyama vya upinzani kisheria. Sasa kama wewe mwenyewe na unakiri kwamba huu wito ni batili, hiki ambacho anakifanya Jaji Mutungi hakiko kwenye misingi ya sheria. Je, Chadema mko lazi kuhudhuria? Na mkihudhuria wito ambao nyinyi wenyewe mnasema ni batili, mtakuwa mnajiweka katika nafasi gani ya kukemea uvunjwaji wa sheria ambao unatokea? Swali la pili, wachambuzi wa mambo ya kisiasa wamelitazama jambo hili kama kuamka sasa kwa serikali baada ya kuwa vilio vingi vimetoka kwenye vyama vya siasa ambavyo vimeonekana havitendewi haki na jeshi na vyombo vya usalama. Serikali ni kama vile imeintervene kwamba sasa huku wameamka sasa serikali kupitia msajili wa vyama. Je, hamuwezi kuona kwamba hii ni nia njema sasa ya serikali kupitia msajili wa vyama kwamba kilio chenu cha msajili kuchukua kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba anavilinda na anavilea vyama vya siasa ndo ameanza kuchukua hatua sasa. Sasa mkigomea hili, maana yake ni kwamba hata kile kidogo ambacho kinaanza kupatikana ninyi mnaona hakifai.
Asante. Mwingine? Naam.
Mimi naitwa Anthony Benedict natokea Watetezi TV. Swali langu ni kwamba awali kabla ya Jaji Mutungi kutoa tamko hilo, ushirikiano wenu na matukio ambayo yamekuwa mkidaiwa yanawapata kwamba yanazuiwa makongamano na matukio mengine ambayo ni ya shughuli za kisiasa, ushirikiano wenu umekuwa ukoje kwa kipindi cha nyuma kabla ya kauli hii? Pia kuna lingine ambalo linaweza lisiwe la lazima sana, kumekuwepo na ukaguzi wa taarifa za chama au mapato ndani ya chama au namna chama kinavyoendeshwa kuhusiana na ukaguzi. Hii hali ikoje? Mmeshawasilisha taarifa zenu na kuna uhusiano wowote na jambo hilo linaloendelea kwa Jaji Mutungi?
Nashukuru, naomba nianzie kwa ndugu Benedicto. Kwanza, ukaguzi wa vyama vya siasa ni swala la kisheria, na kila mwaka sisi kama chama tunakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na tumekuwa tukiwasilisha taarifa zetu za fedha kwa ajili ya ukaguzi. Kuhusu ukaguzi unaofanywa na msajili, sisi bado hajaja. Sisi tumepangiwa tarehe 10 mwezi huu. Kwa hiyo tutakutana naye, atakuja hapa ofisini na yale mambo anataka kukagua yapo tayari. Kuhusu matukio na ushirikiano wetu na msajili, kwa miaka 6 sasa, msajili wa vyama vya siasa amekuwa bubu, amekuwa kimya, ameshindwa kuisimamia sheria ya vyama vya siasa pale inapovunjwa, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa inatupa uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, Lakini serikali inapozuia mikutano hiyo, hatujawahi hata siku moja kumsikia msajili akiisimamia sheria ya vyama vya siasa. Leo anajitokeza anasema anataka kutupatanisha na jeshi la polisi, jeshi ambalo linatii kauli za rais aliposema mikutano ya hadhara, makongamano ya katiba ni chokochoko. Na kuthibitisha hilo, nimewaambia RPC wa mkoa wa Mara juzi alisema, alirudia ile kauli ya rais, sasa ni wakati wa kuamsha uchumi, sio wa mikutano wala makongamano ya katiba. Lakini hawatuambii ni chama gani kilichovuruga huo uchumi. Ndugu John, unasema kupatanisha polisi na siasa. Je, Chadema tuko tayari kuhudhuria? Tumesema hatuko tayari kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 151(2)c, ibara ya 147(3 na 4 na ibara ya 26 inayotutaka kutii katiba. Sisi hatutahudhuria kwa sababu sisi ni watii wa katiba. Kwa hiyo kama katiba imetupa uhuru wa kufanya mambo yetu kwa ratiba yetu wenyewe, hatuoni sababu ya kwenda kukutanishwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria makusudi, anavunja katiba makusudi, alafu leo tuambiwe tunaenda kupatanishwa. Tunachotaka ni utawala wa sheria, kila mmoja afuate sheria, kila mmoja atii katiba. Chadema tutaendelea kufanya mambo yetu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo hatutashiriki kwa sababu ni kikao ambacho kinataka kwenda kuvunja katiba, kuliingiza jeshi la polisi kwenye masuala ya kisiasa yaliyokatazwa na ibara ya 147(3). Kwa hiyo sisi hatutaki kuliingiza jeshi la polisi kuvunja katiba, wamekatazwa. Swali lingine lilihusu kwamba serikali imeamka na sasa msajili anataka kukilinda vyama. Suluhisha. Ndio maana tunamtaka msajili ambaye ni jaji afuate sheria, asimame kwenye sheria, aachane na hizi porojo nyingine za pembeni. Sio kazi ya msajili wa vyama vya siasa. Na hata leo Tumeona kaufafanuzi kake, ameshaandika kaufafanuzi fulani ka paragraph 2, anasema jana mlimsikiliza vibaya ninyi waandishi wa habari. Mtu anaonekana mpaka kwenye video anasema ametafsiriwa vibaya. Ni jambo la aibu kwa mtu mwenye hadhi ya ujaji kuwa na viwango vidogo kiasi hicho vya uelewa. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba swala la kusuluhisha, tafsiri yetu ni nini? Tafsiri yetu ni kwamba jeshi la polisi, msajili wa vyama wafuate katiba ya nchi, wafuate sheria, taratibu na kanuni zinazoendesha vyama vya siasa. Sisi tutaendelea na matukio yetu kwa mujibu wa ibara ya 151(2) c inayotupa mamlaka ya kupanga mambo yetu kama chama cha siasa kwa utaratibu wetu wa ndani. Kwa hiyo hapo ndicho tunachosisitiza kwa siku ya leo, na hatutakuwa tayari kushiriki vikao vinavyoitwa kinyume cha katiba na sheria ya vyama vya siasa. Nawashukuru sana. Kuna swali la mwisho?
Mwisho, mheshimiwa.
Ndio.
Sasa mimi naitwa Patrick kutokea Waka TV.
Ndio. Ndio.
Sasa nasema mtaendelea na mambo yenu ya ndani, vikao vya ndani, na sheria ipo wazi na katiba ipo wazi kwamba mmeruhusiwa mfanye mkutano nje.
Ndio.
Sasa mtaishia hapo au hamuoni sababu ya kurudi kule kwenda kupatana na nani?
Sisi hatujagombana na mkuu wa jeshi la polisi. Mkuu wa jeshi la polisi anavunja sheria. Kinachopaswa sio kupatanishwa. Mtu anayevunja sheria ni mhalifu kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo wenye wajibu wa kuchukua hatua wachukue hatua. Lakini vile vile sisi kama chama hatutakuwa tayari kuambiwa tunaenda kupatanishwa na watu wanaovunja sheria. Polisi wafuate sheria, msajili afuate sheria, Chadema wafuate sheria, CCM wafuate sheria. Kwanza ni aibu kwa msajili. CCM wanaendelea na vikao vyao, yeye anataka kuita vyama akavipatanishe na mkuu wa jeshi la polisi. Hivi CCM wanahusika? Au CCM sio chama cha siasa? Ni mambo ya aibu kwa msajili wa vyama mwenye hadhi ya ujaji. Kwa hiyo tunasisitiza kila mmoja afuate sheria. Hakuna atakayetafuta jinsi ya kupatanisha watu, kwa sababu kila mmoja akitii sheria tutakuwa kwenye mstari mmoja ulionyooka. Kwa hiyo hii ndio kauli rasmi ya Chadema kuhusu kauli ya msajili wa vyama vya siasa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na karibuni tena. Hivi karibuni tutawaita kama nilivyowadokeza kuhusu yaliyotokea mahakamani. Shukrani sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.